Ehe, hapa nimekuja kuwaletea utabiri wa mchezo wa Yanga na JKT tarehe 16. Hii ni CRDB, kombe la CRDB na Azam na Mashujaa. Hapa naomba nisikike kwa umakini. Azam na Mashujaa, Yanga na JKT tarehe 16. Hili ni kombe la CRDB, kombe la CRDB. Kwa kipindi hiki naona Yanga hapa kwao ni shangwe. Kipindi hiki cha CRDB cha NBC imekuwa shangwe. Sasa CRDB, hii ni CRDB. CRDB tunakwenda na CRDB. NBC imekuwa shangwe kwa Yanga. Ngoja nimalizie tuondoke. Yanga na CRDB. La mwisho, la mwisho. Usisogeze sogeze ukashindwa kuelewa. Yanga na CRDB, Yanga na CRDB. Yanga na JKT kipindi cha kwanza. JKT na Yanga kipindi cha kwanza. Yanga atagonga, atagonga. Tuondoke hapo. Yanga atagonga kumgonga. Yanga atagonga kumgonga JKT kipindi cha kwanza. La mwisho tuondoke. La mwisho, hili ni la mwisho. La mwisho. Mtu asitukane, asisimange, asibeze, asubiri mechi ishe afu tuone kama haitakuwa kama nilivyosema. Atamgonga ya JKT, atamgonga Yanga. Sio JKT atayemgonga Yanga. Nimesahau nikasema eti JKT atamgonga Yanga. Kila mwanadamu jamani anasahau, hakuna mwanadamu asiyesahau. Haya, tunamalizia hapa. Yanga dakika tarehe 16 mwezi wa 5 2026. Kuna wengine huwa anasema kwamba nikiongea maneno yangu hawayasikii, ndio maana naongea moja moja. Atagonga, atagonga, twende kwa pamoja hapo, twende kwa pamoja. Atagonga goli la malizia. Yanga atamgonga JKT goli. Kuna hatua nakasirika hapo. Goli moja dakika ya 3 mpaka ya 5, namaanisha katikati hapo kwenye 3 mpaka 5, Yanga atamgonga JKT goli moja dakika ya 3 mpaka ya yani katikati ya 3 mpaka 5 baada ya mchezo kuanza, namaanisha haitafika 6. Mpira utagongwa, utagongwa, utagongwa.
Hapa tupo kwenye Yanga, sawa. Dakika ikifika dakika ya 20 mpaka 22 hapo, yaani 22 haitazidi. Dakika ya 20 mpaka kwenye 22, namaanisha 22 haitazidi. Hili ni kombe la CRDB. Atagonga mpira Yanga, JKT naye atagonga mpira. Ngenge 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 ngenge, goli hapa. Tunaondoka, tunamalizia hapa, namalizia hapa, namalizia hapa. Usiwe na papala, usiwe na papala. Atagonga mpira mchezaji wa Yanga kugonga kwenye goli la JKT. JKT atadaka mpira, golikipa atapiga shuti ndefu. Kama ningewaonesha namna nilivyotengeneza mchoro mngenielewa. Kuna mshale unakuja katika kutabiri kutoka huku kwenda kule ambako umeweka goli la huku, goli la huku. Kama ni goli la huku lipo huku, goli la huku lipo huku, kuna mshale unakuja. Yule akipiga mpira mrefu golikipa, mpira utaenda moja kwa moja mpaka kwa golikipa, goli litaingia kwa upande wa Yanga. Sina ujuzi katika kujua hilo huwa linahesabika ama halihesabiki, huo ujuzi sina. Lakini golikipa wa JKT atapiga mpira mrefu kumpigia mchezaji wa JKT, ule mpira utaenda moja kwa moja mpaka kwenye goli la timu gani nimesema? Ehe, wewe umenielewa. Kwa hiyo huku itakuwa limeshaingia goli na huku itakuwa limeshaingia goli. Dakika ya ngapi hapo nimesema? Nimesema ya 3 mpaka ya 5 hapa Yanga tagonga. Nikirudia hapa mtasema narudia maneno haya. Dakika ya 20 kule ndio itakapogongwa na golikipa mpaka kule. Sijajua huwa inahesabika ama halihesabiki. Mpira utaondoka. Ikifika dakika ya 30, dakika ya 30 JKT na Yanga, umeniita? Asa. Mpira, mchezaji mmoja katika wachezaji wa Yanga atakapopiga mpira kule, kupiga katika goli la JKT ili afunge, itakuwa goli, lakini litakuwa la offside, kwa hivyo halitahesabiwa. Mchezaji miongoni mwa wachezaji wa Yanga atapiga mpira kuelekea kwenye goli la Yanga la JKT, goli litaingia, mpira utaingia katika goli, lakini ilikuwa ni offside. Mchezaji miongoni mwa wachezaji wa JKT atapiga mpira mrefu dakika ya 30, haijafika 31, Itamfikia mchezaji wa JKT, atapiga, tayari itakuwa goli. Unakumbuka nimesema itakuwa goli la ngapi hapo? Dakika ya 30 JKT watapiga tena goli. Lile la golikipa nyie ndo mnajua linahesabika kama goli ama halihesabiki. Ila atakao mimi nimeona ambayo yameingia katika mlango dakika ya 30 yameshakuwa mawili kwa Yanga. Dakika ya 40 kuelekea 43 mchezaji wa Yanga atapewa kadi ya njano. Hiyo kadi ya njano atakayopewa italeta mzozo. Huo mzozo utazaa kadi nyekundu. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka. Dakika ya 40 kuelekea 43 mchezaji miongoni mwa wachezaji wa njano wa moja kadi ya njano ambayo italeta mzozo wa kuzalisha kadi nyekundu. Mpira utasonga mbele, utasonga mbele. Dakika ya 45 JKT waongeze goli lingine. Namaanisha kombe la CRDB. Yaani hapo kunielewa inatakiwa mtu atulize kichwa kwelikweli hapo. Kwa hiyo Yanga atakuwa ameshagongwa mabao matatu kipindi cha kwanza. Ila lile la golikipa mimi sijui kama ni goli ama sio goli. Wakienda kupumzika, wakirudi dakika ya kwanza kipindi cha pili, Yanga atakachokifanya kwenye mchezo huu ni mambo ya huruma, ni mambo ya huruma, ni mambo ya huruma, ni huruma, ni huruma. Wakati ule mpira unapigwa na mchezaji kutoka katika timu ya Yanga, ni mchezaji wa katika timu ya JKT. Dakika ya kwanza kipindi cha pili hapo, yule mchezaji akipiga mpira wa JKT, nataka niwaoneshe na mtu azingatie hatua kwa hatua, alafu tusubiri mechi ikiisha. Kama jitahidi hii video idownload kama huwezi kuiangalia kila siku. Lengo ni kumbukumbu.
Ni mechi ya tarehe 16 mwezi wa 5 2026. Kombe ni CRDB Bank. CRDB Bank. Ule mpira ukipigwa wa kutoka JKT, mchezaji wa Yanga alichokifanya, mchezaji wa JKT anaingiza mguu, mchezaji wa Yanga anapeleka kichwa. Msiende kwenye kichwa kingine, anaingiza kichwa, yani apige kichwa, wakati mchezaji wa JKT anataka kupiga mguu, lakini mchezaji wa Yanga kile kichwa atafanikiwa, atachomeka goli lingine. Kwa hiyo itakuwa JKT wana magoli ya mguu mawili ya bila na moja la golikipa, magoli mawili na moja la golikipa. Alafu Yanga atakuwa na magoli mawili ya kichwa moja na la mguu moja. Kipindi cha pili, dakika ya kwanza, JKT kurupu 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 hapa na pale, atagonga goli lingine kumgonga Yanga. Namalizia. Kwa hiyo atakuwa magoli mangapi? Magoli manne JKT na lile la golikipa likiwemo, lakini Yanga yatakuwa magoli mangapi kwa kumbukumbu yako? Unakumbuka? Tusonge mbele sasa, kama unakumbuka, maana nikisema mtasema narudia maneno. Wewe unakumbuka? Ni jambo zuri kama unakumbuka. Tusonge mbele. Ni kombe la CRDB Bank tarehe 16 mwezi wa 5. JKT kipindi dakika ya kipindi cha pili, mimi nahesabia dakika za sijui kuanzia kule mpaka huku si ngapi, nahesabu nyinyi. Kipindi cha pili dakika ya 10 na Yanga kipindi cha pili dakika ya 10 watakuwa bado wanaendelea kusakata kabumbu. Ina maana mechi itakuwa bado haijaahirishwa. Kwa watakachokifanya Yanga na JKT atakachokifanya, JKT atafanya, atapiga mpira mchezaji wa JKT akipiga kwenye goli la Yanga, golikipa anapangua, anatoka kama radi kule, mchezaji mwingine wa JKT anafika pale, anafyatua ule mpira, beki anauziwia, anautwanga moja kwa moja beki mpaka kwenye goli la Yanga. Hiyo ni dakika ya 10, inachezea 10 hapo, kipindi cha pili. Beki wa timu ya kule JKT anaurudisha, mchezaji wa timu wa Mtibwa anaopiga ndani moja kwa moja, linakuwa goli la tano ambalo Yanga atakuwa amegongwa.
Lakini lile la golikipa likiwemo humo humo. Jamani, tumeelewana au mnaangalia sura yangu ilivyo mbaya tu? Mkumbuke ila macho yamekuwa mekundu kama nimekula wida. Sasa mi wida silagi. Sio ngasema oh, futa bange hilo, bange sili, sigara sili, ila mtu akunifundisha kama yupo anifundishe niangalie, je naweza. Nawatania bana, mambo yao, kila mtu ana kitu chake anachotumia, kila mtu ana kilevi chake anachotumia. Ehe, tunaendelea, tumalizie sasa. Namalizia tu kwa ajili ya ili tunamalizia hapa kitu cha mwisho, mechi itakuwa imekwisha. Kuna vitu unamalizia, mechi inakuwa imekwisha. Kwa hiyo JKT atakuwa na magoli mangapi hapo kwa kumbukumbu yako? Matano. Wewe umekumbuka vizuri. JKT atafanya mchezo golini kwake, mpira ule Yanga watauchukua, piga ndani moja kwa moja, golikipa ataudaka, chupu chupu ya goli. Kuku nao wanabakana hadharani. Chupu chupu ya goli, ataupiga moja kwa moja ule mpira sasa, mchezaji wa JKT kipindi cha 18 kuelekea 20, hicho kipindi cha pili, dakika ya 18 kuelekea 20. Namalizia. Kwa hiyo dakika ule mpira ule ukipigwa moja kwa moja kuelekea 20, kipindi cha pili 18, yani katikati ya 18 na 20. Wakati mechi inaendelea, mzingatie hii mida nimeyoitaja. Sawa sawa, tumeelewana hapo? Usinune, usikasirike, ukisogeza unajisumbua, hutaelewa nyuma. Kwa hiyo JKT watatwanga goli lingine kwa Yanga dakika ya 18 kuelekea 20. Kwa hiyo Yanga atakuwa amegongwa magoli 6. Nataka mkumbuke kuna mchezaji mmoja humo katika Yanga alishapata kadi nyekundu na maana amecheza pungufu. Kadi ilizaliwa kwenye kadi ya njano ikaja ikazaa kadi nyekundu. Ikifika dakika ya 29 kuelekea 30, faulu itatoka katika upande wa JKT. Mpigaji atapiga nje, mpigaji wa Yanga. Ikifika dakika ya 45 Yanga atapata penalty. Dakika ya 45 kipindi cha pili Yanga atapata penalty.
Sikiliza kwenye penalty hapo. Atakayekuwa nyuma ya mpira, atakayekuwa nyuma ya mpira mnamjua ni nani? Ni Pacome. Atapiga nje. Refa ataangalia muda wake, muda umekwisha, dakika zitaongezwa, zitakuwa hizi 5, huku na huku, huku na huku, huku na huku, huku na huku, sukuma twende, sukuma twende, sukuma twende, piga huku, piga huku, piga huku, watapata kona JKT dakika ya 48 kuelekea 46, waliongezwa 3 5, hapa na hapa, hapa na hapa. Refa atapiga filimbi pi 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 pi. Yanga zitakuwa goli ngapi na JKT zitakuwa goli ngapi? JKT goli ngapi? Yanga ngapi? JKT goli 6 za Yanga hamzikumbuki. Yanga goli 4. Wakati hapa tunakuja na Azam sasa. Mimi naona tu nisiwapotezee muda sana. Hii Azam naomba ni chape chap chap. Azam na Mashujaa. Hii sipotezi time. Hapa na hapa, hapa na hapa. Kipindi cha kwanza Azam anagongwa goli 2. Kipindi cha kwanza Azam. Alafu na kitu nimesahau kwenye Yanga. Ngoja tuki. Ila kwa sababu magoli nimeshaelezea na mshindi nimeshaelezea, haina shida. Kwa hiyo Azam kipindi cha kwanza atagongwa dakika ya 35, dakika ya 20 atagongwa moja, dakika ya 35 atagongwa lingine. Kwa mpaka dakika ya 35 maana atakuwa na ameshagongwa mawili. Ikifika dakika ya 40 Azam anarudisha la kwanza Ngwengele. Ikifika dakika ya 46 Azam anagongwa lingine Ngwengele. Mashujaa anakuwa na magoli 3. Dakika moja iliyoongezwa nimejumlisha humo humo, nimeona nikianza kusema itaongezwa moja, sitaongezwa mbili, sitaongezwa ngapi, tutacheleweshana tu hapa. Hapa nitataja na atakayechukua kombe. Wa kombe ni mwache kwanza. Wakienda kupumzika, wakirudi, Mashujaa atapiga mpira mmoja kupiga kwenye goli la Yanga la Yanga mbona imenikaa mdomoni sana.
Yanga Azam atagongwa goli lingine la tatu. Hicho kipindi cha pili nazungumzia cha pili, naenda chapchap kama nyinyi mnavyosema niende chapchap. Mnasema niende kwenye mada. Maana nyinyi mnasemaga naenda kwenye mada moja kwa moja, napoteza muda. Ndio naenda kwenye mada moja kwa moja hapa. Sitaki kupoteza muda, naenda kwenye mada moja kwa moja. Hii mechi ya Azam na Mashujaa ni tarehe 16 mwezi wa 5 na yenyewe ni tarehe 16 mwezi wa 5 na yenyewe. Hiyo siku mimi nimechukua mechi mbili tu kwenye utabiri huu. Mashujaa atakuwa ameshagonga goli mbili, tatu, Azam mbili. Kipindi cha pili dakika ya 35 kuelekea 36 huko. Ikifika dakika ya 45 Mashujaa atagonga goli lingine kumgonga Azam. Na Azam naye baada ya hapo, baada ya Mashujaa kugonga goli kumgonga Azam dakika ya 45 wanamalizia za nyongeza, Azam papatu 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 mpaka mpira unaisha. Mashujaa atakuwa na goli tatu, goli nne, Azam goli tatu. Kwa hiyo hii mechi inakwenda namna hiyo. Tunza video, tukutane baada ya mechi.